Tarehe 28 mwezi Machi mwaka huu, siku ya Alhamisi, kuanzia saa 3:30 asubuhi utafanyika mkutano wa wadau kuhamasisha mauzo ya bidhaa za Tanzania katika soko la Uingereza kupitia mpango wa serikali ya Uingereza wa Developing Countries Trading Scheme uliozinduliwa mwezi Mei mwaka jana. Mkutano huo utafanyika jijini Dar es Salaam katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere katika ukumbi wa Ruaha kuanzia saa 3:30, na tunatarajia mkutano huo utafunguliwa na Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, na utafungwa na Waziri wa Viwanda na Biashara wa Zanzibar. Katika mkutano huu washiriki wataweza kujiunga pia kwa njia ya mtandao ili waweze kufuatilia katika yanayoendelea kwenye huo mkutano kupitia akaunti ya YouTube ya Ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza. Na walengwa ambao tungetarajia washiriki kwenye mkutano huu ni wafanyabiashara kutoka Tanzania bara na Zanzibar ambao wanauza hivi sasa au wana nia ya kuuza bidhaa katika masoko ya nje. Na aina ya bidhaa zinazolengwa hapa ni bidhaa za aina zote, iwe ni bidhaa za nguo, bidhaa za kilimo, bidhaa za mifugo, bidhaa za uvuvi, bidhaa za madini, zote ambazo zinaweza zikauzika nje, basi wanaofanya biashara hizo wanakaribishwa sana kushiriki kwenye mkutano. Na vile vile mkutano huu tunatarajia utakuwa na wadau kutoka serikalini na kwenye sekta binafsi, jumuiya za biashara kama TPSF, TCCIA, CTI, TAHA, SAGCOT na kadhalika. Lakini pia tumewaalika taasisi zinazohusika na usafirishaji wa bidhaa kutokea shambani kuja bandarini na kutoka bandarini kwenda kwenye masoko au kutoka shambani kuja mjini kwa ajili ya kusafirishwa kwa usafiri wa anga. Kwa hiyo hapa TPA tutawaalika washiriki, Air Tanzania kwa sababu ya cargo freight tutawaalika washiriki, na vile vile TRC kwa sababu ya usafirishaji wa treni tutawaalika washiriki, lakini pia na taasisi ya wenye maroli ambao wanafanya shughuli ya usafirishaji wa bidhaa pia tutawaalika washiriki ili waweze kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na shughuli ambazo wao wana mchango. Na mkutano huu utatoa fursa kwa washiriki kufahamu aina ya bidhaa ambazo zinahitajika katika soko la Uingereza ambazo zikiingia kwenye soko la Uingereza hazitatoza ushuru. Tanzania tuko miongoni mwa nchi 65 ambazo nchi ya Uingereza imezichagua ambazo zinaweza zikauza bidhaa zake bila kulipa ushuru, na sisi tuko kwenye kundi la nchi ambazo asilimia 99 bidhaa zake zina msamaha. Vile vile katika mkutano huo ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania ikaribisha taasisi ya International Trade Center kuweza kutoa matokeo ya utafiti ambao wamefanya kuhusu mahitaji ya soko la Uingereza, lakini pia kubaini ni aina gani ya bidhaa ziko Tanzania ambazo zinahitajika hapa Uingereza. Na vile vile taarifa hiyo ya utafiti itaonyesha changamoto ambazo zipo na ni jinsi gani ya kuweza kujikwamua na hizo changamoto ili tuweze kuongeza mauzo katika soko la Uingereza. Vile vile ubalozi tumeandaa mada mahususi ya kuelezea taratibu ya kuingiza bidhaa katika soko la Uingereza ambayo itawasilishwa na Mtanzania mwenzetu mwanadiaspora Bi Petronella Mloe ambaye yeye anafanya kazi katika serikali hapa Uingereza na ana ufahamu mkubwa sana wa masuala ya uingizaji wa bidhaa. Tunaamini wasilisho lake litatoa mwanga kwa Watanzania, lakini pia atapata nafasi ya kukutana na wafanyabiashara wenye nia ya kuuza bidhaa Uingereza ili waweze kuzungumza naye na kuona namna gani anaweza akawasaidia harakati zao. Na matumaini yetu ni kwamba mkutano huu utachochea ongezeko la mauzo ya bidhaa za Tanzania katika soko la Uingereza, ambapo tumejiwekea malengo ya kukuza mauzo ya bidhaa zetu kutoka paundi za Kiingereza milioni 200 ambazo tuliuza mwaka jana na kufikia paundi za Kiingereza bilioni 1 ifikapo mwaka 2030. Na naamini mauzo yakiongezeka ndipo hata changamoto ya upatikanaji wa fedha za kigeni tunakuwa tunakabiliana nayo vizuri zaidi, lakini vile vile mzunguko wa fedha miongoni mwa katika uchumi wetu unaongezeka zaidi. Kwa hiyo ili tutimize hayo malengo, kuna mambo kadhaa ambayo sisi kama ubalozi tumejipanga kuyafanya, ikiwemo kubaini mahitaji ya bidhaa katika soko la Uingereza ambazo zinaweza zikapatikana Tanzania, then tukishabaini tunawapa taarifa wafanyabiashara ili waweze kuzichangamkia. Pili, tutaendelea kutangaza bidhaa za Tanzania katika soko la Uingereza ili kuwezesha soko la Uingereza lifahamu Tanzania tuna nini, wanaouza bidhaa hizi ni akina nani, na hili tunalifanya kupitia kuhamasisha ushiriki wa Tanzania katika maonyesho mbalimbali ya bidhaa. Tunashukuru mwaka jana tulikuwa na washiriki kutoka Tanzania kwenye maonyesho ya bidhaa za asali. Mwaka huu mwezi Machi tarehe 25 kuna Watanzania ambao watakuja hapa kuonyesha bidhaa za vanila, kahawa, korosho katika maonyesho makubwa kabisa ya bidhaa za vyakula yanafanyika London, ambayo yatahudhuriwa na watu wote, makampuni yote yanayonunua bidhaa za vyakula hapa Uingereza, wakina Tesco, wakina Sainsbury, wakina Waitrose na wengine wote watakuwa kwenye maonyesho hayo. Kwa hiyo ni fursa kwa bidhaa za Tanzania kufahamika kwa hizi chain supermarket ambazo ziko hapa Uingereza. Kingine, tutaendelea kutafuta namna ya kuwezesha usafiri wa anga wa moja kwa moja kutoka Tanzania hadi Uingereza ili iwe rahisi kusafirisha bidhaa, iwe rahisi kwa wafanyabiashara kusafiri, ili hatimaye kukuza biashara baina ya nchi zetu mbili. Nitumie nafasi hii kuishukuru Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa kuratibu mkutano huu kwa kushirikiana na Wizara ya Biashara na Viwanda. Vile vile nashukuru Ubalozi wa Uingereza kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupatia tangu awali hadi sasa. Lakini vile vile nazishukuru taasisi za benki ya NMB, Tanzania Horticulture Association na TPSF kwa kudhamini mkutano wetu ili uweze kuwa na mafanikio. Kwa hiyo nikamilishe kwa kuwakaribisha Watanzania wote ambao wanataka kuuza bidhaa nje ya nchi kwenye soko hili la Uingereza wasisite kukaribia kwenye mkutano huu. Kama hawawezi kuja physically, basi waweze kushiriki kwa njia ya mtandao. Wale mlioko mikoani, hata kama huwezi kusafiri kuja Dar es Salaam, basi fuatilia YouTube channel ya Ubalozi wa Tanzania ambayo inajulikana kama Ubalozi London. Kutakuwa na live coverage ya mkutano wetu kwenye YouTube channel hiyo ili muweze kupata taarifa kemkem za fursa za soko la Uingereza. Asanteni sana.